Asante mfuatiliaji wa Sport Arena, the home of sport. Hapo mwanzo tuliwahi kuripoti habari ambayo inahusiana na klabu ya Simba kuja kucheza mchezo mkoani Mwanza. Sasa tayari ratiba hiyo imeshathibitishwa na TFF kwamba klabu ya Simba kwenye mchezo wao dhidi ya Azam FC, tunajua kwenye mchezo huo klabu ya Simba watakuwa ni wenyeji ambao watakuwa wanacheza na Azam. Ni mchezo wa kipolo ambao ulitakiwa uchezwe raundi ya kwanza, lakini ukapelekwa mbele kutokana na ratiba ambavyo ilikuwa imebana hapo mwanzo. Sasa tayari TFF na Simba wameshathibitisha kwamba mchezo huu utakupigwa jijini Mwanza. Ni kwa nini mchezo huu umeamua kupigwa jijini Mwanza? Ni kutokana na ratiba ya klabu ya Simba ambavyo imebana, kwa sababu jana tunajua klabu ya Simba ilikuwa mkoani Kigoma kucheza na baada ya siku mbili watakuwa wanacheza dhidi ya Tabora United mkoani Tabora. Sasa tarehe 9 wanatakiwa wacheze na Azam, afu tarehe 12 wanatakiwa wacheze na Geita jijini Mwanza. Kwa hiyo Simba ameamua kuleta mchezo huu ambao watakuwa wao ndio wenyeji mkoani Mwanza ili kupunguza zile safari. Kwa hiyo wameamua kwamba wakitoka Tabora waje direct mkoani Mwanza waunganishe kucheza na Azam FC, na baada ya hapo watamalizia mechi yao dhidi ya klabu ya Geita Gold kwenye mchezo ambao utapigwa tarehe 12. Kwa hiyo ndio maana Simba kaamua kuleta mchezo wao muhimu kuchezea jijini Mwanza, na tayari uwanja wa CCM Kirumba upo kwenye maandalizi ya kutengeneza, na tuliripoti kwamba tayari unatengenezwa kwa ajili ya kuhakikisha mechi hiyo inakuja inachezwa kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Kwa hiyo sisi kama Sport Arena tulikuambia kwamba tutakupa habari zote ambazo zinaendelea na kuhakikisha tunakupa kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea, ni uwanja gani klabu ya Simba itaweza kuutumia kwenye mchezo wao wa nyumbani. Na mechi hiyo dhidi ya Azam ni mechi muhimu sana kwa upande wa klabu ya Simba kwa sababu nao wanahitaji kupata point ili kuweza kutengeneza gap ambalo litakuwa ni kubwa, na endapo Simba wataweza kufanikiwa, kuna kitu ambacho watakuwa wamekiongeza na kupunguza gap dhidi ya wapinzani wao ambao ni Azam pamoja na Yanga. Kwa hiyo mfuatiliaji wa Sport Arena, kikubwa tu tunachokuomba usisahau kufuatilia page yetu, usisahau kusubscribe channel yetu, pia usisahau kuweka notification on ili uwe wa kwanza kuweza kupata habari zetu punde tu tutakapokuwa tumezichapisha. Pia tunakuomba usisahau kuweka notification on. Notification on itakusaidia wewe mfuatiliaji wetu kuwa wa kwanza kupata habari zetu punde tu tutakapokuwa tumezichapisha, kwa sababu notification huwa inamsaidia mtu kwamba tunapoipata habari sisi tukipost, yeye anakuwa wa kwanza kuweza kuiona kuliko mtu yoyote. Kwa hiyo na wewe mfuatiliaji wetu usisahau kufanya hivyo. Sport Arena tunasema the home of sport, na update zote ambazo zitaendelea na maandalizi ya uwanja huo, sisi Sport Arena tutakuwa tayari kufuatilia kwamba umefikia wapi uwanja kwa namna unavyoonekana. Sisi Sport Arena tutakuwa wa kwanza kuweza kufanya hicho kitu, kuweza kukuhabarisha wewe mfuatiliaji wetu. Kwa kikubwa tu wewe ni kuendelea kusubscribe channel yetu, usisahau kulike, kushare na kucomment. Sisi Sport Arena tunasema the home of sport in Tanzania.